Okay, karibu MPJ Mifumo Mashuleni. Karibu MPJ Mifumo Mashuleni. Naam, tuko hapa tunataka tufanye demonstration kidogo ya mfumo wetu wa matokeo ambao pia uko na extension nyingi sana za kuweza kukusaidia kufanya kazi zako vizuri zaidi. Mfumo huu uko unaweza kuandaa sitting plan. Mfumo huu una uwezo wa kuandaa ratiba yako ya masomo, yani teaching, I mean, examination timetable. Una uwezo wa kuandaa roster ya walimu, zamu za walimu, just kuandika majina yao, basi mfumo utawapangia zamu kwa mwaka mzima, tutaona. Lakini pia mfumo huu una uwezo kabisa wa kukuandalia CA ya mwanafunzi, ukatafuta matokeo ya mwanafunzi huyo kwa mitihani yote aliyoifanya kwa mwaka mzima kwa darasa lolote, nikimaanisha mfumo huu una uwezo wa kuchukua form 1 mpaka form 4 kama tunavyoweza tukaona hapa, na una uwezo wa kubeba mitihani 12 kwa kila darasa. Kwa hiyo jumla ya mitihani 48 inaingia katika mfumo huu na una manage within a time. Tutaona data entry ni rahisi sana, kusajili wanafunzi simple sana, kuingiza matokeo kama nilivyosema ni rahisi mno. Na vile vile mfumo huu bwana utaweza kukuandalia ukitaka kama nilivyosema sitting plan, lakini pia una uwezo wa kukuandalia table of specification pamoja na ISAL pamoja na CAL kwa kila darasa, kwa kila mtihani na kwa kila muda utakaotaka wewe. Lakini pia si hivyo tu, mfumo huu una namna tatu za kuingiza data entry, tutaona. So let us now tuanze. Mfumo huu ukiingia utakuwa na sehemu ya kulogin. Hapo tunaweza tuka log out eneo hili na tunaweza pia tukasajili watumiaji tofauti tofauti. Tukiingia eneo hili utakuwa na uwezo wa kuadd new user au ka modify the data of existing user eneo hilo, na vile vile utakuwa na uwezo wa kusave kazi yako hapa instantly. Mfumo utaweza kusave taarifa kama hivyo, na mfumo huu pia unafanya auto saving, kwa maana kwamba unajisave wenyewe, so you don't need to bother ukiwa unaingiza data zako, unafanya kutumia mfumo wako, unafanya data entry na nini, mfumo huu utakuwa una save wenyewe, lakini pia una uwezo wa wewe kusave manually. Sehemu hii ni kuruhusu auto saving na ina save, lakini pia unaweza ukastop auto saving katika eneo hili hapa. Na sasa tuanze kusurvey mfumo wetu. Sehemu ya kwanza kabisa ni hii dashboard yetu. Jina la shule yako litaonekana hapa juu, na hii screen yetu hapa juu ya katikati kubwa hii inaonyesha vitu vingi kama class average kwa mtihani gani uliouchagua hapa na kwa darasa ulilochagua hapa. Kwa mfano let's say it is auto saving. Let's say niende form 2, sijaingiza matokeo kabisa, utaona hizi data zitakuja zipotee hapa, hakuna kitu hapa, unaona data hazipo. Hata nikisema nibadilishe aina ya mtihani, yes, utabadilika mtihani, lakini hakuna data yoyote. Nimeingiza tu data kwa form 1 hapa, fanya demo kama tukaona zinarudi hapa data zetu. So hapa hii bwana ni live feed ambapo itakuonesha sasa kila unachokibadilisha. Ukisema labda nataka niangalie form 3 test 5, ukienda tu pale basi analysis yake inakuoneshea hapa, lakini pia inakuonesha wanafunzi walio clean, waliofanya wenye matokeo na wale ambao hawana matokeo au incomplete, itakuorodheshea hapa idadi yake, percentage pass itakuonesha hapa, lakini pia mwanafunzi bora alofanya vizuri katika mtihani huo na darasa hilo ulilolichagua hapa ataonekana hapa, na mwanafunzi dhaifu kabisa ataonekana hapa. Jina la shule tutatokea tena hapa, lakini pia system status, kama wewe umeingia kama admin, basi mfumo huu utakuoneshea hivi kwamba all features unlocked. Lakini ukimsajili user mwingine, sehemu hii ya kusajili users, ukija ukasajili na ukaprovide role kama guest au user au yes, vitu kama hivyo hapo, basi mfumo utakuwa na uwezo sasa wa kumlimit huyu mtu. Utaona hapa unakwambia not all features unlocked, kwa maana kwamba huyu mtu hataweza kupromote wanafunzi. Mfumo huu una uwezo wa kupromote wanafunzi wenyewe. Mtu huyu hatakuwa na uwezo wa kuedit taarifa zile za muhimu katika mfumo kwa sababu yeye siyo admin. Kwa mfumo unatambua yeye aliyeingia ni nani. Mimi nimelogin kama admin, ndio maana unanitambua kama admin. Yes. Na vile vile sitting plan yako inaonekana hapa, ni tutaenda kuona hiyo sitting plan inafanyikaje, lakini pia upcoming events hapa ni activity calendars itaonekana hapa, kuna tukio gani linafuata immediately baada ya Baada ya hapo ulipo, baada ya siku hii, kwa sababu hapa chini hii ni calendar, ni live calendar hii hapa, ambao kila siku inakuonesha hii la rangi nyekundu inahama kulingana na siku zinavyoongezeka na mwezi unabadilika automatic. So mfumo huu bwana ni bora zaidi, naweza nikasema hivyo ni bora zaidi kwa sababu kalenda yako iko hapa inakwambia mwezi huu, kwa mfano sasa ni mwezi Machi na tuko tarehe 6, basi hiyo ni wiki ya 10 ya mwaka. So ni rahisi sana kuweza pia kuweza kufua plan mambo kadha wa kadha. Lakini pia mfumo utakuonesha ni mwalimu gani yupo on duty, yani yupo zamu, na ni mtihani gani unafanyiwa analysis, uko active kwenye analysis. Kwa mfano hapo unatuambia form 1 test 1 ambao ndo kisha tumeselect hapa. Hapo nimeeleza hapo, lakini sehemu hii hapa kwa hizi button mbili kubwa unaweza ukabadilisha kwenda chini ukapata last 10 wa hilo darasa na mtihani huo, lakini pia best 10 kwa kubofya hapo juu ama hapa chini. Ni rahisi sana, unaona hapa pa live. Lakini sehemu hii tumesema utaweza kuedit na kusajili user wengine hapo, uta log out. Yes, utaweza kulogin kupitia credential ambazo utakuwa umepewa, lakini hapa ni sehemu ya kusave na hapa ni sehemu muhimu kwa ajili ya kupreview matokeo hapa. Ukibofya basi matokeo yanakuja hapa. Matokeo ya nani? Ya hilo darasa au huu mtihani tulio uchagua hapa. Angalia, kwa mfano tukisema tubadilishe twende test 2, hatuna matokeo. So obvious watakwambia absent, absent, hakuna matokeo. Kwa hiyo tutaona kabisa hapa kwamba hapa hatuna matokeo. Lakini kama tutakuwa na matokeo, tutaona hapa instantly matokeo pia kwenye fomu yetu ya kupreview matokeo yanatokea. Na what is happening here hapa, ni sehemu rahisi sana ya kuweza kuprint matokeo. Yaani huna haja ya kwenda kwenye mkeka wa matokeo ndani, una print tu kupitia hapa hapa. Lakini pia una uwezo wa kusearch hapa mwanafunzi, unaweza ukasearch kwa candidate number. Kwa mfano nataka ni search mwanafunzi wa 54, nikagusa search na automatic kabisa kama mwanafunzi huyo hayupo, kweli hayupo, kwa sababu idadi yangu mimi nikiangalia ni 46 ambao wana matokeo, ukijumlisha mmoja ambaye hana matokeo ni 47. Kwa tukisearch kwenye namba ambayo ni obvious ipo, kwa mfano 34, tutapata mwanafunzi huyo wa 34 huyu hapa. Unaweza tukaona na tukafollow up matokeo yake kwa urahisi kabisa. Unaweza ukasearch kwa kutumia pia candidate name, kwa mfano Bahati. Kama mwanafunzi huyu mwenye jina hilo yupo, basi atatokea, na kama wako wengi watatokea huyu hapa. Pia unaweza ukasearch kwa kutumia sex ama stream au division. Labda nataka nione wale wenye division 1 wote. Ukiona inazunguka hivi ina auto save. Nataka nione wenye division 1 wote, na search hapa kwa division 1 kisha na search. So I mean, yes, ukisearch kwa division itakuletea zenye moja moja, obvious karibia 1 hadi 4 zina moja. Kwa hiyo itakuconfuse a little bit. Na unaweza ukasearch kwa kutumia sex. Nataka male peke yake. Nataka male peke yake. Unaweza ukasearch hapo na obvious male watatokea hapa peke yao. Na mwisho wa siku unaweza ukashow wote, na haya matokeo naweza nikaprint hapa very instant. Ninachagua location, ninaweka pale, ninachagua jina la niandike mkeka labda form 1. Yes, alafu nimechagua location kwenye desktop, kwa hiyo nimesha print, na mpaka hapo matokeo yangu nimeprint yako very instant hapa kwenye desktop yangu. Naweza ukaona yanatokea hapa kama PDF. Haya hapa vizuri kabisa. So unaona mkeka wako umeshakuja hapa obvious kwenye matokeo. Sasa tunaweza tuka preview kama grade na unaweza uka preview kama score. Kwa hiyo ni uamuzi wako uangalie kama score ukiingia kwenye mkeka wenyewe. Na mkeka wetu ukienda mwishoni kabisa utakutana na summary ya matokeo hayo. Kwa hiyo hii ni form 1 mpaka form 4 inabadilika tu very automatic, very very automatic. Hiyo ni sehemu ya kupreview matokeo. Sasa kabla ya kuendelea, twende kwenye menu. Imeandikwa hapa system extension window kwenye mabano menu. Hapa ni sehemu ya kuona sehemu ya kuanzia mpaka sehemu ya kumalizia na extension zote. Tukibofya hapa inakuja hii menu bar hapa ambapo tunakutana na hizi buttons tofauti tofauti na tunaweza tukazitumia sasa. Sehemu ya kwanza hapa juu ni sehemu ya student registration ambapo sasa utaweza kuwa na usajili, utasajili form 1 hapa, form 2, form 3 na form 4. Sehemu hii tu moja. Ukishasajili ya hizo taarifa zao kama namba, majina, sex pamoja na stream, yani mkondo, ukishamaliza kazi yako ya kusajili imeisha. Unaweza ukaenda kwenye information editing, ambapo eneo hili sasa ataingia admin peke yake.
Wewe user wa kawaida hatoweza kuingia, admin ataingia, atakuwa na uwezo wa kubadilisha masomo haya na akaregister hayo masomo tutaona, na atakuwa na uwezo wa kusajili walimu wa madarasa hapa, ili kwenye ripoti ya wazazi basi taarifa za walimu zitokee. Lakini atakuwa na uwezo wa kubadilisha hizi grading system huku pamoja na division limits. Atakuwa na uwezo wa kubadilisha pia comments kwa kila grade kama mwalimu wa darasa, lakini pia maoni ya mkuu wa shule hapo. Utaandika hapa jina la mkuu wa shule na mtaaluma litaandikwa hapa. Lakini baada ya hapo unaweza pia ukaangalia hapa upper limit na lower limit kulingana na GPA na komenti zake. Hizi zinaenda kutokea chini ya mkeka wa matokeo, rangi hizi na kadhalika, basi unaweza pia ukaona hapa kama reference. Sasa tu assume masomo yetu ni haya na tumeshasajili kama yalivyo. Unataka sasa yaingie kwenye mfumo, kwa sababu kuandika tu hapa haichukui moja kwa moja kwenda kwenye mfumo, itakubidi tu kodi zibebe. Kwa ukishaandika masomo yako umeshapangilia unavyotaka, kasoro somo la kwanza na la 17 utaliacha kama lilivyo. Kwa hiyo utagonga button ya register hapa, basi mfumo wako utaanza kuchota hayo masomo na kupeleka kwenye kila eneo linalotakiwa hayo masomo yaingie, kila eneo. Na good enough, sasa tukaona imetulia sehemu moja, lakini ina deal na hundreds of sheets ambazo zipo kwenye mfumo na inasajili yenyewe automatic, ili tu usipate error yoyote wakati wa kufanya analysis. Na kama ikimaliza basi yenyewe inakupa taarifa kaji message kwamba registration has done very successfully, na tutakuwa tumeshamaliza kusajili masomo yetu. Tunasajili, mfumo ni robotic, kwa hiyo unafanya tu wenyewe, coding zinafanya kazi zenyewe, code zinafanya kazi zenyewe, na kama hapo nakwambia all subjects registered successful, maana yake tayari masomo yetu yameshasajiliwa na tuko tayari kuanza kuingiza sasa matokeo. Tunarudi kwa dashboard na twende kwa navigation window tena hapa. Kisha baada ya hapo sasa kuna data entry window. Ukifika hapa unakutana na hizi buttons 48. Hii ni mitihani. Kila button inawakilisha mtihani fulani. Kwa mfano nataka niingize matokeo ya form 1 test 1. Form 1 zote ziko hapa, form 2 ziko hapa, form 3 ziko hapa, form 4 ziko hapa. Kwa form 1 test 1 nikigonga hapa patakuja form hapa kwa ajili ya matokeo. Unaweza kuona jina la mwanafunzi linakuja pale, lakini pia sehemu za kuingiza matokeo zinakuja hapo. Ukishaingiza kama hivi, gonga enter, inaenda kwa mtoto mwingine, enter kwa mtoto mwingine. Kwa mfano nikisema enter, inahama kwenda kwa mtoto mwingine, enter kwa mtoto mwingine, unaendelea kuingiza marks, unagonga enter, unaingiza marks, unagonga. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini pia hapa ni pazuri kwa sababu unaweza ukagonga criteria, kwa maana utakuwa na uwezo wa kumsearch mwanafunzi kwa namba. Kwa mfano mwanafunzi wa 45 ukagonga enter, basi atatokea pale mwanafunzi wa 45 ni huyo, na una uwezo pia wa kusearch kwa jina lake, kwa mfano Bahati. Kwa mfano Bahati nikigonga enter, kama yupo atatokea, lakini kama nimeandika kwa makosa, anyway, niliandika criteria mbili tu search hapo, yes, hayupo. Tunaweza tukatafuta tena, labda tu search labda Mariam, kama yupo tutaona, kama hayupo anyway, tunaweza tuka search kwa nyuma, yes, like this previous. Tunaweza tuka search next kama yupo huyo mwanafunzi. Let's say umesha search na ametokea, basi utakuwa na uwezo wa kuedit taarifa zake. Niliandika vibaya anyway. Kwa hiyo yeyote utakaye msearch kwa criteria yoyote, basi atatokea hapa kwa jina hilo ulilotumia kusearch, kama yupo huyo mwanafunzi, kama yupo unaweza uka search. Yes. Sasa anyway, hilo ni eneo la kufanya data entry. Kwa hiyo ukija maeneo mengine kama haya, kwa mfano tunaingia hapa, ina auto save. Ikishamaliza kwa auto save tunaendelea. Yes. Haya, tumeingia kwa form 3, kwa unaweza kuona hakuna matokeo kabisa, na hapa nakwambia form 3 test 1. Bado unaweza ukaendelea kuingiza kuingiza na kuingiza matokeo kwa namna hiyo, kwa darasa lolote hapo. Kwa baada ya hapo sasa turudi kwenye menu yetu. Hiyo ni njia ya kwanza ya kufanya data entry. Labda nifundishe njia ya pili ya kufanya data entry. Kabla sijaendelea na navigation menu yetu hapa, twende tukaone njia ya pili. Njia ya pili ni kwa kutumia data entry pages hapa. Kwa tutakachokifanya, hii fomu itatokea hapa, hizi buttons zitakuja tu automatic, ziache hivyo na huwezi kuzi
Use unload button to quit this form.
Ukitaka kuquit unaambiwa tumia unload button hii hapa. Kwa hiyo utaiquit kwa kutumia hii.
Kwa hiyo kwa mfano nataka labda niende form 1 test 2 nikaingize matokeo. Kwa hiyo nina click hapa go. Cha msingi hapa unachagua bwana, unachagua tu test zote, mitihani yote 48 iko hapa, imejipanga form 1 mpaka form 4. Kwa nataka niende form 1 test 2 na click go. Tayari moja kwa moja nimeingia sehemu ya kuingiza test 2 ya form 1. Nitaingiza kwa njia ya kawaida kabisa kama sheet za Excel za kawaida. Kwa hiyo nitakuwa naingiza huyu ana marks, huyu hana, nitakuwa naingiza simple tu kama hivyo. Kwa una uwezo wa kuingiza marks zako kwa namna hiyo. Lakini njia nyingine rahisi kabisa ya tatu sasa, hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu utakuja uweze kuexport correction template. Kwa mfano nataka form 1, yes, majina ya form 1 yatokee, alafu niwaingizie. Nitakapochagua hapa kidato hapa, basi na huo mkeka utakaotolewa kwa ajili ya kuwekea matokeo utakuwa ni wa kidato hicho. Nataka labda form 1 hapa test ingie test iwe ya test 2, nikaingize matokeo kwenye test 2. Tutakuja kuona kwa na export hapa na export correction template, nagonga hapo tayari.
Let me take over from here, do not interact the process.
Kwa hiyo ita take over
Data exported successfully.
na inakwambia data has been exported successfully. Ukija ukiangalia kwenye desktop yetu hapa, kwa nini imekuja kwenye desktop? Kwa sababu tumeweka location yetu hapa. Please choose file exporting location. Kwa hiyo tumeexport mafaili yetu kwenye desktop, kwa hiyo inasoma hapa. Hapa utachaguaje? Utagusa hii folder, utachagua desktop, alafu utaona location yako iko hapa. Kwa hiyo tulivyo export imekuja kuingia kwenye desktop, ndio maana moja kwa moja iko kwenye desktop. Hapa tukifungua sasa, tuna uwezo wa kuingiza matokeo na tukaona wale watoto wetu wa form 1 hawa hapa wote. Kwa hiyo tukaweza tukaingiza matokeo yote. Kwa mfano tuseme hapa nimepata 45, huyu mtoto all the way mpaka hapa kwenye business ana 45 45. Tuseme hawa ni wengi wamepata 45, hawa wao wamepata 78. Anyways, tuseme 77, ni kwa ajili ya demo tu kwa haraka haraka. Tuseme hawa wana matokeo ya namna hiyo, wengine hawa hawajafanya. Kisha tuna save control S na tuna quit pale. Sasa tunataka tuende tukaingize kwenye test 2. Tunaenda tena sehemu hii ya data entry pages, ime retain test 2, tunaingia kwenye test 2 pale, alafu tunakuja ku upload data. Tutagonga pale, tutaenda kwenye desktop kule ambako tumeliexportia ile file letu correction template hii hapa, kwa nagonga automatic itakuja hapa, we click yes, halafu itakuja kuleta, italeta matokeo yote vizuri kabisa, itaingiza pale. Ukiona kuna malfunction, rudia hiyo procedure, utaona imekaa sawa sawa kabisa. Kwa matokeo yameshaingia kwa namna hiyo. Njia nyingine ni ku call data form. Pia hapo unaweza kuleta data form ambapo unaweza ukasearch mwanafunzi na ukaedit. Naona taarifa zetu tulizoziingiza hizi hapa zimeshaingia tayari hapa. Kwa hiyo tunarudi nyuma sasa, tukienda tu unload hapa na tukiangalia matokeo yetu ya form 1 test 2, wapo waliofanya. Unaona wafanya watoto wangapi? 14. Na tunaweza tukaona GPA, kila kitu yani hapa kimekaa sawa. Kwa hiyo ni kitu rahisi kabisa, yaani ni kitu rahisi kabisa mfumo. Kama ni matokeo yote yameshaingia, utaona hapa analysis division 1 ziko ngapi kwa mtihani ambao tuko select, tumeuselect hapa. Ukirudi test 1 unaweza kuona hapa kuna mabadiliko makubwa. Ukirudi test 2 unaweza kuona pia mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo ni instantly, na tukisema pia tu preview matokeo, tutaona yale matokeo kwa ajili ya wale ambao wamefanya tu kwa muda ule. Tumeingiza pale data chap chap. And then tunaweza tukarudi sasa kule tuka clean system yetu ina auto save. Yes, tunaweza tuka clean hapa system yetu auto saving, okay. Tukarudi hapa na tukafuta tu kawaida. Cha kuinsist hapa, usidili na hili eneo lenye candidate number, student name, sex pamoja na stream, usije ukadili nalo kwa sababu huku kuna formulas. Wewe deal na sehemu tu ya matokeo, na ninashauri usiingize kwa njia ya kawaida kama Excel. Tumia hizi form kama hii. Hii itazuia kabisa maeneo yenye formula usiweze kuingiza, utaingiza sehemu ya kawaida, ama la sivyo nenda utumie ile correction.
Use unload button to quit this form.
Anyway, utumie nini correction template ambayo tumeexport hapa ili uweze kufanyaje Kuingiza matokeo yako. Nadhani kwenye sehemu ya data entry nimeeleza kwa kirefu sana, nimeeleweka. So turudi kwenye menu yetu tena. Sehemu hii ni ya kwenda kutuma sasa matokeo, kwa mfano matokeo kwa njia ya SMS. Hapa pameandikwa send SMSs to okay, bado hapo. Sasa tunaweza tuende kwanza sehemu ya all student reports hapa. Ukifika kwenye ripoti tunapaswa kuwa watulivu kidogo, kwa sababu yenyewe inafanya kutafuta yenyewe. Kwa mfano tuna form 1 hapa ndo tumeingizia matokeo, so tuguse form 1 term 1. Utakuwa tu mpole, utakaa zako, utarelax, yenyewe inachota, inamaliza, inachota na inakuletea sehemu ya ripoti. Ukiona kwenye ripoti huoni mwanafunzi katika hilo darasa, basi utagonga hapa na utachagua mwanafunzi yote atatokea hapa na matokeo yake utayaona instantly yako pale. Unaweza ukaona hapo eh. Kwa ripoti yetu sisi iko detailed. Utakuja ubadilishe taarifa kwenye control area hapa, utakuja utengeneze weight ya mtihani. Ukiweka zote 100 maana yake itatafuta wastani, lakini pia ukiweka kama CA labda hapa 20, 30 kwa 50 jumla iwe 100, basi itatengeneza CA kama ripoti ya CA. Na ripoti yetu inaweza ikawa kwa lugha ya Kiswahili pia kwa lugha ya Kiingereza. Kama tunavyoweza tukaona hivi, unaweza kubadilisha lugha kwa kugusa tu hizo button hapo na ripoti yetu ina respond vizuri kabisa. Kwa hiyo utakuwa na maeneo yako ya muhimu, sehemu ya table ya matokeo yote pamoja na comment na majina ya walimu utaandika hapa. Lakini hapa chini kuna performance analysis. Kwa mfano tuchague mwanafunzi mwenye matokeo ambayo yamekamilika. I don't think kama wamekamilisha hawa. Anyway, nimeingiza masomo 6. Huyu hapa amekamilisha ya. Kwa hiyo kwenye sehemu ya performance hapa unaweza tukaona hapa mwanafunzi anaonyeshwa amescore jumla marks ngapi, lakini pia average yake ni ngapi, ambapo pia atakuwa amepata grade gani, lakini position yake ni wangapi kati ya watoto wangapi. Unaona kwenye sehemu ya position ya 24 kati ya watoto 29 katika mtihani huo. Lakini pia amepata division gani kati ya point gani. Unaweza kubadilisha Kiswahili, haya yote yakasomeka tu hapa. Amekuwa ngapi, amepata division ngapi ya point ngapi, hivyo kwa kuzingatia daraja lake, yani division, kuna comment pale kama kafaulu au amefeli. Lakini pia hapa kuna sehemu ya tathmini ya tabia. Hii sehemu ya tathmini ya tabia unaipata wapi? Hapo ndo nataka niende sasa moja kwa moja, nirudi kwenye dashboard, nirudi kwenye extension, halafu ndio sehemu hii hapa imeandikwa behavior monitoring. Kivipi? Utakuja hapa. Ukija hapa utakuta wale wa form 1 kule tumeselect form 1 kwa watatokea hapa. Hizi ni by default, kwa unaweza ukazibadilisha hizi kwa ajili ya form 1 au ukaexport hii sheet ukaiexport kwa hiyo ukajaza tabia za ukaselect kule. Kwa mfano nikisema select hapa form 4 yeah, kwa nikija sehemu ya behavior monitoring nitawaona wale wa form 4 wanatokea hapa. Kwa hiyo na export hii sheet ya form 4 nabadilisha form 3, form 3, form 2, form 1. Kwa hiyo najaza kule. Nikitaka kuja kufanya nikitaka kutoa ripoti za form 1, maana yake nitakopi ule mkeka kule wa form 1 na nitapaste kuanzia hapa kwenye tabia hapa ya 901 hapa, usipaste kwenye majina, huku ni formula zinafanya kazi zake zenyewe. Utapaste hapa, ukipaste eneo hili hapa, basi utapaste kote, utapaste tu hapa kama value zitaingia. Kwa tayari hiyo tabia inakuwa imeshakwenda kwenye ripoti ya form 1. Ukishamaliza kutoa ripoti za form 1, fungua sheet ulio export ya form 2 labda, copy zile tabia za form 2 paste hapo, basi kwenye ripoti ya form 2 pia zitaapia kwa namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni eneo muhimu kwa ajili ya ripoti, tabia, kuripoti tabia. Turudi sasa kule kwenye ripoti yetu tena, tuchague hapa, yeah, tuchague hapa, yes. Tumechagua kidato kule cha 4. Rudi kidato cha kwanza ili majina yawe yanatokea kwenye ripoti yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo tunakuja kuchagua kidato cha kwanza na ndo tunaenda kudili na ripoti za kidato cha kwanza hapa term 1. Kwa automatic kabisa Itakaa hapo ripoti, itajitafuta yenyewe, itajipeleka yenyewe, na mwisho wa siku ripoti yetu hiyo hapo. Na baada ya hapo sasa, tabia zile ulivyozifanyia analysis zitatokea kwenye hili jedwali, tabia zote, yani kwamba kama kushiriki michezo ana A au ana B au ana C au ana D, ulivyomlima, na generally tabia yake itaonekana hapa ni mbaya au vipi. Mwalimu wa darasa ataonekana hapa jina lake, lakini vile vile sahihi itajitengeneza hapa very automatic, lakini vile vile tutaweza kuona viwango vya upimaji ambavyo ni vya kawaida vilivyotumika, na hapa pana maagizo. Kwenye maagizo hapo una uwezo wa kuedit wewe kitu chochote, unaweza ukaandika maagizo yako hapo. Ni sehemu ambapo ukiandika kwenye hiyo ripoti moja tu, ripoti zote zinasomana katika kipengele hicho. Unaona? Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa mfano hapa naandika, hapa naandika, hapa naandika. Ni maeneo hayo tu unaweza ukaandika, huku kwingine huwezi kubadilisha. Yes. Na baada ya hapo sasa, kwenye sehemu ya tarehe hapa, utakachokifanya uta right click hapa, lazima right click hapa, uta right click halafu njoo hapa juu. Ni mfumo huu tu ndio una hii extension, ndio maana kwamba kuna extension nyingi. Chukua date picker hapo, itatokea tarehe yako hapo. Weka tarehe ya kufanyaje, tarehe ya kufungua shule itafunguliwa lini, angalia mwezi na navigate kama ni mwezi, navigate huo mwezi uone inakuwaje. Weka mwezi wa kufunga, alafu baada ya hapo njoo tuangalie hapa tena, una right click mwezi wa kufungua na tarehe ya kufungua, weka pale. Kwa hiyo ni mfumo wetu una hii calendar iko hapo, inaonekana vizuri kabisa katika namna kama hiyo hapo. Kwa huku chini pia maoni ya mkuu wa shule na jina lake, lakini pia sehemu ya mzazi kutoa maoni yake itaonekana hapo. Yeah. Oh, hapo nimeeleza vizuri, naomba nirudi sasa kwenye dashboard yangu. Anyway, sijamaliza pale. Naomba nirudi tena pale pale kwenye ripoti chap kwa haraka nikuoneshe utakavyoenda kutoa ripoti zote. Ya, tumefika hapa. So, baada ya hapo sasa itakubidi hapa uchague location, unataka ripoti zako zikae kwenye folder gani. Mfano mimi nataka niingie kwenye desktop, kwenye faili limeandikwa output, kwa hiyo ripoti zangu zitakaa pale. Kwa mfano mimi niko na watoto 47, kwa hiyo nitakachokifanya mimi na download all reports hapa na nitagonga okay, na kisha nitagonga folder langu ile hapa liko hapa. Kwa hiyo nitakuwa ninaona hapa zinavyoingia, nakubali yes. Nikifanya hivyo kwa mfumo wangu utaanza kufanyaje? Utaona ni kama una misbehave fulani, lakini it's actually ni code tu zinafanya hivyo, zina update hizo taarifa. Nikija kwenye folder langu naweza kuona ripoti zinavyozidi kufanyaje kutokea. Nikiruhusu preview hapa naweza kuona ripoti zangu tayari hizi hapa. Kwa naweza kuona ripoti ya mtoto wa kwanza, ripoti ya mtoto wa pili zinaongezeka hapa. Angalia namba zinaongezeka pole pole, ya 12, ya 13 zinajitengeneza very automatic. Ripoti ya kila mtoto inajitengeneza hapa yenyewe automatic kabisa kwa kutumia mfumo wetu bora kabisa. Kwa hiyo ripoti zako zote zitakaa hapa automatic kabisa. Mfumo ukimaliza kufanya mchakato wake, basi tutakuta na sisi tumeshamaliza ripoti zote kabisa. Yeah. Naam, kwa hiyo ripoti zetu hapa zinaonekana kwamba zote zimeshamaliza kuwa updated na tayari tumeshapata ripoti zote. Kwa mfumo unarudi kwenye normal state. Muda ule ni kama ulikuwa unaficha unafungua, unaficha unafungua. Hizi hao unaweza ukafanya kile ambacho ulikuwa una uwezo wa kufanya. Na tukienda sasa kwenye folder letu ambalo ni actually not this one, sorry, hili hapa la output, tunaweza tukaona ripoti zote 47 zimeshakaa hapa. Kwa utakachokifanya utatumia program, utaziunganisha na kuziprinti zote zikiwa kama PDF moja, utaziunganisha hapo yeah. Na nisieleze sana huko kwenye kuziunganisha na nini. Ukihitaji hiyo program ya kuunganishia hizo PDF ndogo ndogo zote ziwe kama PDF moja kubwa, ipo na nitakupatia. Sasa nirudi kwenye dashboard hapa niendelee. Tumeshamaliza kutoa ripoti zetu, tumeona pale kila kitu kiko sawa, na sasa tuangalie namna nyingine ya mfumo huu. Twende kwenye menu tena.
Tunaweza tukatuma pia message kwenda kwa wazazi kwa kutumia button hii hapa, send SMSs to parent. Ukibofya hapa, faili maalum linatoka linaenda kwenye desktop kama Excel, litakaa pale likiwa na message za matokeo za mtihani wowote darasa lolote uliochagua hapa. Kwa hilo faili litaunganishwa na program ya DRPU. Kuna video ukipata mfumo huu na kupatiana video hiyo how to send SMSs to parent kwa kutumia mfumo wetu. Kwa uwezo wa kutuma message mfumo huu nao, na actually ukikliki hapa tu button basi kila kitu kinakaa sawa. And then kuna matokeo sasa ambayo tuliona pale mwanzoni kabisa, shiti ya matokeo, sehemu ya matokeo haya hapa, na ukiangalia ni yamepangwa hapa. Watoto wamefanya masomo machache, hawajafanya masomo yote, basi hiyo unaona yako kidogo, na ukija huku chini kama tunavyoenda polepole, basi matokeo yako hapa vizuri kabisa yeah. Na baada ya hapo then kuna eneo hili la examination summary ambapo utakutana na summary yako imeshiba vizuri kabisa, masomo yote yanaelezwa hapo kwa weledi kabisa, performance ilivyo, kila kitu unaweza ukaprint hapa na kadhalika. Lakini pia tumeondoka sehemu ya matokeo ambapo kimsingi kwenye results hapa kuna button za kudili nazo hapa, ambapo tunaweza sasa tukaenda tukaona best 10 na losers hapa, tukawaona vizuri kabisa walivyo na tukaprinti. Lakini pia tuna uwezo wa kuangalia best in each subject. Hapa tunapewa maelekezo kwamba tuchague somo lolote ili tuweze kuona 10 bora na wale 10 losers hapa. Kwa hiyo ukifanya hivyo basi utakuwa na uwezo wa kuona somo lolote ambalo limefanya mtihani na utaona 10 bora na losers unatokea hapo. Ya hapo ni sehemu ya kuangalia matokeo. Pia unaweza ukadisplay kwa grade, yes, zikatokea grade, lakini pia unaweza ukadisplay kwa scores. Na unaweza pia ukapenda matokeo yawe katika mfumo wa table kama hivi. Kwa hiyo pia unaweza ukaja hapa na ukaprint matokeo yakiwa katika mfumo wa jedwali kama hivi, kama tulivyozoea kawaida yetu ya zamani. Kuna wengine wanapenda hivi, na unaweza ukafiltrate hapa ili kuvuta mtoto wa mwisho aweze kutokea sehemu ya mwisho na table yetu ikate pale kwa mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ukija hapo utakuwa unakumbuka kufanya filtration katika eneo hilo hapo. Yeah. Baada ya hapo nao tunaweza tukaendelea tukaangalia sehemu ya each student CA, of which eneo hili ni rahisi, limeweza pia kudedicatiwa hapa. Student CA unaweza ukaamua angalia tu progress hapa moja kwa moja, ukachagua aina ya mtihani, ukaangalia CA kwa kila mwanafunzi yeyote. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nikibadilisha mwanafunzi, unaweza ukaona hapa score zake zitabadilika. Lakini pia baada ya kuselect mwanafunzi huyu, nina uwezo wa kumuona progress yake sasa kwa mwaka mzima, huyo mwanafunzi kaperform vipi kwa mwaka mzima. Ukija hapa ita clean kwanza hiyo sheet, halafu nita generate progress ya huyo mwanafunzi. Unaweza ukaona anachotwa matokeo yake yanatafutwa kila mahala alipofanya mtihani wake, na ikimaliza basi CA yake itakuwa iko sawa. Kwa hiyo inaangalia mwaka mzima kama kuna mitihani yote 12 kafanya, mtihani gani hakufanya, somo gani hakufanya wakati fulani, utaona hapa baada ya kumaliza kutafuta. Kwa hiyo inakwenda inatafuta kwa namna hiyo kwa uhakika kabisa bila kukosa. Hizi ni kodi zinafanya kazi zenyewe, that's why unakubidi utulie, usubiri iweze kumaliza kutafuta, na ikishamaliza hapo basi itaweka fonti vizuri, na mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kuprint mkeka ukiwa umejaa hivi hivi kwa mwanafunzi huyo mmoja. Kama hapo imeshamaliza na tayari, maana unaona amefanya mtihani mmoja tu kwa hawa form 1 wamefanya test 1 peke yake, kwa hiyo matokeo yake yote ya test 1 yako hapa kama hivi tunavyoweza tukaona. Yes. Okay, so turudi nyuma, na hapa pia unaweza ukabadilisha somo sehemu hii hapa, na pia ukaweza ukaona performance ya hilo somo kama wameshiriki katika mtihani huo. Labda tufanye hivi, somo la history, kama kuna matokeo hapo kwenye mtihani huo, basi utakuwa na uwezo wa kuona matokeo hayo. Kama tunavyoweza tukaona hapo, tunabadilisha somo, tunaweza tukaona pia performance yake inakuja namna hii kote huku.
Ya, baada ya hapo bwana, tunaweza pia tukaona subject CA ni yale yale tu kama tulivyoweza kuona kwenye student CA, lakini hapa tutaona sasa CA ya somo husika na tukagenerate CA ikaenda vile vile kama tulivyoona kwa student CA. Hapo ni sehemu ya manage CA kwa wanafunzi na masomo kwa walimu. Baada ya hapo sasa tuende kwenye extension window yetu tena. Tuna uwezo sasa wa kwenda kuangalia ISAL table of specification. Tuanze na ISAL yetu iko hapa. Unaweza ukaona ukagonga hapo ukaprint ISAL yako imekaa vizuri. CAL iko hapa, itatokea kwa kila somo lolote lile, na table of specification kama kawaida iko hapa. Utajaza topiki zako ambazo utataka zitoke kwenye mtihani, umetumia vipindi vingapi kufundisha kila topiki, yenyewe itakwambia kila topic ambayo umeweka hapo iwe na asilimia ngapi kwenye huo mtihani, iwe na maswali mangapi. Kwa kazi yako ni kusupply kwenye cognitive domain zilizopo, kwamba nitatoa kwenye cognitive domain hii swali hili na pale na pale, ili tu ibalance yale maswali ulioambiwa utoe kila topic maswali kadhaa. Cha kufanya utaseti maswali yako hapa, idadi ya maswali, kama unataka maswali 10 au maswali 15 au 20 utaseti hapa. Kwingine ni wewe tutakapokuwa supply, basi inamaliza kabisa. Kwa hiyo ni table of specification na pamoja ISAL na CAT tumeona. Lakini pia kuna duty roster. Kazi yako ni ndogo sana mwalimu. Hapa ukifika utaingiza majina ya walimu wako kama mimi nilivyofanya hapa. Utakuja sehemu hii utaingiza ile mihula kama ilivyo kwenye mihula ya mwaka husika, utaingiza hapa. Utatumia jina la shule kubofya kurudi. Lakini sasa baada ya hapo utakuwa na uwezo wa kuona first term zamu zimekaaje, second term kama ipo zamu zimekaaje kama umeingiza pale. Lakini pia kwenye whole year utaona hapo pia zamu zimekaaje. Ya, cha kufanya ili usipate errors kama hizi, unatakiwa usajili kwa kuzingatia sana kalenda ilivyo hapa, na most of time kalenda yako isianzie Jumapili, isianzie Jumanne au isianzie Jumapili. Yaani kama basi tunafungua Jumanne, ni vyema kabisa ukairudisha ikawa Jumatatu ili mfumo usome sawa sawa. Ya, kwa ukiangalia hapo unaweza ukaona kuna issue kama hiyo hapo. Anyway, sasa turudi na hapa itakwambia aliyezamu ni nani, ataanza lini na atamaliza lini hiyo zamu yake. Hiyo ni duty roster. Na baada ya duty roster tunaweza tukaona sasa examination timetable. Unaweza uka create timetable hapo kwa kuchagua masomo na kwa kuandika hapa muda. Basi mfano ukisema uandike hapo muda, itakutengea session tatu kama unataka kutoa session tatu, lakini kama unataka session mbili, ukifuta hapo itakwambia hapa ni break time, na utaweza kuchagua masomo na utaseti muda maeneo haya. Basi huku kwingine utasupply na kalenda yako, I mean timetable yako ya mitihani kufanyika itakuwa imekaa vizuri kabisa. And then baada ya hapo tuna kitu kinaitwa kupromote wanafunzi. Hapa admin peke yake ndo anafanya, kwa maana kwamba nitafuta matokeo ya mfumo mzima, na form 1 watakwenda form 2, form 3 watakwenda form 4, hivyo hivyo form 1 wataachwa nafasi wazi kwa ajili ya kuwasajili na form 4 watafutwa ili form 3 waingie. Kwa hiyo ukigonga yes, that means utakuwa promote wanafunzi hapo. And then kuna academic calendar. Eneo hili ni kwa ajili ya kuangalia kalenda ya matukio, kwa mfano calendar planner. Na kabla calendar planner unaweza kwenda kwenye customization. Sikukuu zote muhimu ziko hapa kwa Tanzania, zile public holidays ziko hapa. Na baada ya hapo sasa, ukija sehemu hii ni ya kuorodhesha matukio yako, tarehe pamoja na matukio. Sasa wala usipate tabu sana. Eneo hili unaweza ukaclick hapa ukachukua date picker ikaja uka right click. Kwa ukisema tarehe 1 yenyewe itaandika pale. Sometimes ukiingia kwenye mfumo ukigusa tu hapa utaona kuna kajialama kanatokea hapa kama kalenda. Ukikagusa pia katakusaidia kuweza ku bring date picker automatic kabisa. Ikiwa inazunguka hivi, hiyo inajisave yenyewe, system inajisave kwa kila changes ninazozifanya. Kwa hiyo ukiplani hapa matukio yako ukiandika hapa automatic kabisa, moja kwa moja anakuja anatokea hapa. Na hapa ni filtration, tukio ambalo linafuata baada ya kalenda, yani baada ya siku ambapo upo itatokea hapa, na yanajipunguza kadri siku zinavyosogea. Kwa hiyo tukisema turudi kwenye dashboard, tutakuwa na uwezo wa kuona upcoming event hapa, kwa sababu inatusomea kwenye kalenda kule kwamba kuna nini kinafuata. And then from there now tunaweza tukaangalia coverage evaluation, ambapo utakuja usajili walimu wako, majina yao pamoja na masomo uliokuwa nayo, and then utasupply load kwamba mwalimu gani anafundisha somo gani Wapi na wapi na wapi, uta supply load hapa, na baada ya hapo nenda kwenye data entry. Sasa utasema labda somo hili la history lina chapter 7, halafu zimefundishwa ngapi, untaught zitapatikana pale, na mwisho wa siku sasa evaluation inafanyika ya shule nzima. Utafiltrate hapa ili kuweza ku manage masomo yako yote. Kwa hiyo utakuwa umepata evaluation kamili eneo hili hapa, na ukiangalia huku chini nakwambia asilimia ngapi imefundishwa, ngapi bado, na ilitakiwa ifundishwe kwa asilimia ngapi. Baada ya hapo unaweza ukamcheki sasa, ukacheki eneo hili liko na division of labor, kwa maana somo na mwalimu anayefundisha kwenye kidato husika zitatokea hapa. Hii ni one page, unaweza ukaprint na ikawa imekaa vizuri kabisa. Na baada ya hapo teachers report, hapa sasa utaweza kuangalia ripoti ya mwalimu mmoja mmoja. Utagusa hizi button hapa kumtafuta mwalimu anayefuata katika maeneo hayo, na utaweza kuona basi mwalimu huyo amefundishaje katika maeneo yake. Ehe, baada ya hapo tunarudi back and then tunaenda kwenye navigation. Baada ya hapo behavior monitoring tayari, sitting plan ni hapa. Hapa tunamaliza kwa kuangalia sitting plan, na unaweza ukabadilisha roll numbers hapa, kubadilisha hapa numbering system inavyotakiwa ikae unavyopenda wewe, weka hapo vizuri udesign. Baada ya hapo utakuna select hapa, nataka labda watoto watano, nataka labda hapa watoto wawe watatu. Kwa hiyo ukiangalia zimekaa vile, hapa imetoka kwenye 41, 42 imekuja kupanda hapa. Kwa hiyo inajipeleka hivyo, ina uwezo wa kubeba row zetu ziwe sita na ina uwezo wa kubeba watoto hadi 48 nadhani, yes, mpaka 48. Kwa hiyo ukikaa vile basi itakusomea. Ukitaka kubadilisha kwenda ya pili, simple tu vile vile, ni rahisi sana. Utaona namna ya kuanzia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hivyo hivyo, ni simple sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia mfumo huu, very simple, very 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 simple. Sehemu hii hapa unaweza ukaprint na ikawa imekaa katika muonekano mzuri kabisa. NECTA wakaona kabisa huyu jamaa anayeshughulikia haya mambo ni muelewa sana, anaelewa. Kwa hiyo numbering system yako itakaa hivyo. Ukiona sasa hapa nataka nibadilishe niende inayofuata, unabadilisha hapa. Mfano nataka nianze namba 1, nianze namba 1. Ukiandika 1 basi huku kote imeanzia 1. Umeona? Nataka niende labda wa 46 au 41, inaanzia 41 hapa. Kwa sitting plan tayari inakuwa imeshajitengeneza yenyewe automatic kabisa kulingana na idadi ya wanafunzi wako ilivyo. Hapa tuweke row moja na ndio imeishia kwenye moja hapo. Unaweza kuona inamaliza vizuri hapa kwamba mtoto wa 71 ndio mtoto wa mwisho. Kwa hiyo imekaa vizuri kabisa namna hiyo. Kwa hiyo sitting plan hii ipo kwenye mfumo huo. Ukipata mfumo huu wa matokeo na utapata pia na sitting plan vizuri kabisa. Jamani, MPJ Mifumo tuko hapa kukusaidia wewe kufanya mambo yako kiurahisi kabisa. Unaweza ukaactivate mfumo hapa ya, na unaweza ukadeactivate mfumo hapa, usicalculate kama unafanya data entry na PC yako ni low end. Lakini tuna huduma nyingi sana ambazo tunazitoa MPJ Mifumo. Tunatoa huduma ya mifumo ya matokeo kwa msingi na sekondari, lakini mifumo ya vitambulisho ID card generators, mifumo ya ratiba timetable generators. Hizi ni software makini, hazifanyi correction ya vipindi kabisa. Mifumo ya VICOBA, usimamizi wa hisa na mikopo, mifumo ya biashara IMS, yani inventory management system, lakini pia mifumo ya lesson plan pamoja na lesson plan document, scheme of work document, lakini pia logbooks na kadhalika. Lakini pia tunafanya huduma ya uchambuzi wa matokeo ya NECTA ya form 2, form 4 na form 6, lakini pia mifumo ya kutuma message bulk SMS integrations tunafanya, na mifumo ya matokeo kwa ajili ya joint na MOCK za mkoa na kanda kwa msingi, sekondari na advance tunatoa. Kwa nini uchague sisi? Kwa nini tuchague MPJ Mifumo? Kwa sababu tunatengeneza mifumo kulingana na mahitaji yako maalum, iwe ni ya shule, ya biashara au taasisi. Tuko hapa kukusaidia kurahisisha kazi hizo zote. MPJ Mifumo 056 0655 402 558, 0655 402 558. Yes, we love you guys. Karibu tena MPJ Mifumo. We love you guys.